Jina la Bwana lipewe sifa. Pakawa na bwana mmoja ameenda kuangaliliwa katika kifua chake. Alikuwa na matatizo kidogo ya kifua, magonjwa ambayo hayaponi. Alikula dawa lakini wapi? Alizunguka hospitali kama 10 lakini wapi? Hasa huyu bwana akaenda kwa hospitali moja, kwenda pale vile alipatiwa mshtuko wa moyo. Sema mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo.
Nikueleze ni jambo lipi? Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa, ndugu, tunaona kwenye kifua chako kumekuwa na mende. Yani mende, komba mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Komba mwiko. Haleluya. Yule bwana alishtuka sana. Haleluya. Alipigwa na butwaa akashtuka sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani alikuwa amenenepa, alikonda na wiki 3 akiwa anapiga mahesabu kuhusu hiyo mende iliingiaje. Akawa anafikiria, ama nilipoenda nikala kwa ile shangazi mdogo ile siku, pengine labda, ama labda ile siku ambayo niliambiwa nitaona na dadangu mdogo, labda ndo ile siku aliponiletea yale maji ya kunywa aliniwekea huyo mende. Ama pengine labda ile siku nilipitia sijui wapi nikafanya nini, ama labda ile siku nilikuwa nakata kuni nikaingia haja kubwa, bahati mbaya porini, labda kuna mchawi alinifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Shida la Bwana. Unajua maswali yatakuwa mengi, ambapo hayo maswali yakiwa mengi ndio yatakufanya unakonda, maana haukuli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi yule bwana akawa amelemewa sana mpaka ikawa hajiwezi. Familia yake ikaja ikampeleka hospitali nyingine. Alipopelekwa pale alifanywa tena x-ray. Akaambiwa mbona mapafu yako sawa? Wakawa wanasema hapana, huyu alienda akaambiwa kuna mende kwa kifua, kwenye mapafu kuna mende. Aliambiwa hapana, hii picha haionyeshi kwamba mende ilikuwa kwa pafu. Hii picha inaonyesha kwamba mende ilikuwa kwa hiyo kamera. Yaani mende ilikuwa kwa hiyo kamera ya kupiga picha. Kijana alipona akapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukaenda hospitali ukapigwa picha na hizo mascanning zao, kumbe kuna hitilafu kidogo kule. Haleluya. Najaribu kukuonesha kwamba njia za wanadamu sio kama njia za Mungu. Haleluya. So kumbe labda kuna ka uchafu kidogo kwenye ile kamera, ukaona labda ka uchafu kamejitoa kama mkono wa barabara. Haleluya. So ukaambiwa mama, tunaona kuna mkono umezuia kizazi. Utatoka hapo utaanza kufikiria sasa ni nani huyu amenyoosha mkono akakuzuia usizae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mawazo ya Mungu si kama ya binadamu. That is why Mungu anamtokezea mwanamke mmoja, anamwambia kwamba ninapenda kujidhihirisha kupitia wewe Mariam. Je, utaniruhusu? Na Mungu akafanya jambo lake. Sema Bwana Yesu, hakika hauzuiliki, haupingwi. Ukiamua unatenda, ukisema unafanya, maana wewe ni Mungu. Mawazo yako sio kama yetu, njia zako sio kama zetu. It is as simple as such. Nimetaka tu leo nikuchukue, nikuingize katika bahari ya neno la Bwana, nikupatie zile floating clothes, yale mavazi ya kufloat ili usizame. Alafu nimekuja nimekutoa ukae mwenyewe ukitafakari.